Haiwezekani kwamba klabu kumbe mna jambo lenu afu mnamuacha tu mchezaji
Na kwa mujibu wa huu mkataba, it means Fountain walimpa baraka Yusuf kusaini na Young Africans.
kusaini na Yanga. Ndio hicho tunachouliza.
Sababu ni mkataba ambao unaonyesha kabisa hapa kuna dole gumba la Yusuf Kagoma, una mihuri zaidi ya mitatu pamoja na signature ya Yusuf Kagoma.
Ndio maana nasemaje, kama Young Africans walikuwa hawajalipa hela on time.
Hawajalipa ile hela. Ulimruhusu vipi kusaini mkataba na Yanga?
Na kama ndio hivyo kwenye hii kesi Fountain Gate inabidi aingie.
Yaani kwa kilichotokea mimi hizi Fountain Gate anahusika naye.
Si ndio? Inabidi aingie Fountain Gate.
Atuambie kwa nini ameruhusu
Isambuzi tunaye jioni kwenye Kipenga.
kwa nini ameruhusu mchezaji afanye mazungumzo na timu mbili?
Yani kwa sababu unajua haiwezekani mchezaji, yani ndo juzi kuna mtu aliniuliza kama Kagoma kauzwa, Fountain Gate amekula hela mara mbili.
Kwa mujibu wa Yanga ni ndio. Sababu Yanga sasa wamempa 60, 30 ya Nixon, 30 ya Yusuf.
Simba na wao
Wamelipa ya kwao.
Simba na wao wamelipa 30 ya kwao.
Kwa point ya Yanga hapo wanapotaka nini? Yaani point yao.
Si mchezaji
kasaini mkataba
Kasaini
amesaini kwao
mchezaji
mkataba
mkataba wao.
wao.
ni mchezaji wao.
Kasaini mkataba mchezaji wao.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Msemaji wa Yanga asha kusema kwamba Kagoma akitoka hadharani akiomba msamaha wanamsamehe.
Hilo ni eneo la busara
Hilo ni busara.
Hilo eneo.
ambalo alifuti uhalisia.
Sawa sawa. Ndio maana nakuja na pointi kwamba Yanga pointi yao ni ipi? Mchezaji aombe msamaha au waendelee na hiki kinachoendelea.
Busara, afu ile swala la busara, Patrick Simon mkurugenzi wa sheria alikataa juzi.
Wao sasa mchezaji akiomba msamaha limeisha.
Wakati kwenye kesi ya Magoma walikuwa mahakamani pale.
Yeah.
Akasema swala la busara mimi silijui, mimi sijatumwa masuala ya busara.
Kuhusu busara.
Alikataa. Kwa hiyo hatujui Ali Kamwe alitumwa na nani.
Yeye atasimamia sheria.
Lakini mkurugenzi wa sheria alisema, ambaye anashughulikia jambo, alisema swala la busara.
Na ndio maana pia nafikiri.
Halipo.
Na Kasuka, kwa kuhitimisha, nadhani kuna kila sababu ya kufanyia uchunguzi hili swala kwa sababu Musa Kisoki mmemsikia asubuhi.